Karibuni tuendelee tena kutafakari kwa pamoja, na tafakari yetu ya leo ni swali linalouliza, je, umeokoka au umeongoka? Umeokoka au umeongoka? Mara nyingi huwa ninakutana na wale wanaodai kuwa wameokoka, na kila mara unapokutana nao watakuuliza, je, umeokoka? Au watakushauri, okoka ndugu yangu. Tena wakati mwingine wanaongeza hapo matishio kidogo, wakisema, ole wako usipookoka utaadhibiwa na kutupwa katika jehanamu ya moto. Hapo sasa mtu anatiwa hofu ya kupigwa kiberiti milele. Tena wanakazia wakisema, okoka maana ufalme wa Mungu umekaribia. Ijapo sentensi ya namna hiyo haipo katika maandiko. Okoka maana ufalme wa Mungu umekaribia. Maandiko yanasema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia, kama tunavyosoma katika Mathayo sura ya 4 mstari wa 17. Lakini hakuna mahali panaposema okoka kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Lakini ndivyo wanavyosema. Sasa mtu anapotiwa hofu ya kuchomwa motoni, anajikuta akiuliza kwa hofu, sasa ndugu yangu nifanyeje ili niweze kuokoka? Sasa hapo watampa maelezo ya aina mbili. Maelezo ya kwanza ni batili, lakini maelezo ya pili ni mazuri. Sasa tutazame maelezo ya kwanza. Watakupa maelekezo ya kukushawishi ujiunge na kanisa lao. Watakwambia, mchungaji wetu ana upako mkubwa sana, kwa hiyo njoo atakusaidia. Au kanisa letu ndilo la kweli, kwani linafuata misingi ya neno la Mungu, yaani Biblia. Na wakati mwingine ni kwa sura ya nje tu, lakini kuna mengine yasiyo mazuri ndani mwao. Sasa ukiwaambia kwa wewe ni Mlutherani kwa mfano, basi watakwambia kanisa lako lina viwango vidogo. Ukiwaambia wewe ni Anglican, watakwambia hao wana viwango hafifu, hawataweza kukusaidia kukua kiimani. Ukiwaambia wewe ni Mkatoliki, basi wanakuona wewe kama ni ndugu na shetani. Utasikia wakisema kanisa lako ni la mpinga Kristo, na eti kofia za maaskofu au makardinali na papa zina alama za siri za mpinga Kristo, yani 666. Sasa hapo utashangaa walizijuaje? Maana wao sio Wakatoliki, wameyajuaje mambo ya Wakatoliki? Lakini basi kwa ujumla watakushawishi na kukutisha, na hii siyo sawa. Jambo la pili, wanaweza kukupa majibu ambayo ni mazuri, kwamba ukate shauri au ufanye maamuzi rasmi, yaani maamuzi ya kuacha njia ya kale ya dhambi na kuanza kuishi njia mpya ya kutokuwa na dhambi. Hili ni jambo zuri, kwa maana hata Yesu alisema, tubuni maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Mathayo sura ya 4 mstari wa 7 na kadhalika. Sasa toba ni jambo la muhimu sana. Kugeuka na kumrudia Mungu au kumkubali Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako ndiyo jambo la msingi katika imani yetu.
Alafu basi watakushawishi ukubali wakuongoze kusema au kusali sala wanayoita sala ya toba. Nadhani sala ya kuomba toba ni kitu kizuri endapo kama mtu anasali kwa hiari yake binafsi. Lakini kosa ni pale baada ya sala ya toba wanakuhakikishia ya kuwa tayari umekwisha kuokoka, na sivyo ilivyo. Na tutaelezea hilo katika tafakuri hii. Sasa hapo wanakuingiza katika makanisa yao na kukubatiza upya, hata kama ulikwisha kubatizwa katika imani ya awali. Hapo mtu anatembea kifua mbele akitamba, nimeokoka, sasa safari ni mbinguni moja kwa moja, au mimi ni raia wa mbinguni. Tena wanakutaka ukatoe ushuhuda kwamba umeokoka. Lakini hebu turudi kwenye sababu za msingi ambazo tumeona mtu anabadilika kutoka katika maisha ya zamani ya dhambi na kuingia katika maisha mapya ndani ya Kristo Yesu. Sasa hapo ndipo wanapokosea wanapodhani kwamba mabadiliko ndiyo kuokoka kwenyewe. Hiyo haiitwi kuokoka, bali ni kuongoka. Sasa kwani kuongoka inamaanisha nini? Katika Biblia neno kuongoka, Kiingereza tunasema conversion, au kwa Kilatini conversatio morum. Neno hili linatokana na neno la Kigiriki linaloitwa metanoia, ambalo maana yake ni mabadiliko ya kudumu au kubadilika kwa fikra na moyo. Ni kuacha dhambi na kumrudia Mungu kwa uamuzi wa dhati, au kuacha ya kale na kufanyika upya katika Kristo, kama vile Paulo alivyowaandikia Wakorinto akisema, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17. Mfano mzuri wa kuongoka ni ule wa Paulo. Ukisoma Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa kwanza mpaka ule wa 19, inaelezea mabadiliko ya ghafla ya mtu aliyekuwa anaitwa Sauli, aliyekuwa mtesaji wa Wakristo na ambaye alikuwa njiani kuelekea Damascus kuwakamata na kuwatesa. Lakini akakutana na Yesu na hatimaye akaongoka na kuwa mjumbe wa habari njema ambaye aliiweka misingi imara ya Ukristo. Tunaona jina Saulo au Sauli lilibadilishwa na kuitwa Paulo, na alibatizwa na kufanyika kiumbe kipya. Badiliko la kutoka kuwa mtesaji na kuwa mtume wa mataifa sio la kuokoka, bali kuongoka. Badiliko la kutoka kuwa mtesaji na kuwa mtume wa mataifa au mjumbe wa habari njema sio la kuokoka, bali kuongoka. Lakini Paulo anaelezea wokovu wake akisema, nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 7. Nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, na imani nimeilinda.
Huko ndio kuokoka kwa Paulo. Mifano ya jinsi Biblia inavyotutaka tuongoke ni kama ifuatayo. Kwanza ni pale Biblia katika Marko sura ya kwanza mstari wa 15 inatuambia tubuni na kuiamini Injili, au tubuni na kuamini habari njema. Vilevile ukiangalia Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 19 inasema, basi tubuni mkageuke. Huko ni kuongoka. Vilevile ukisoma Luka sura ya 19 mstari wa 8 mpaka ule wa 9 inatuhadithia mabadiliko ya maisha ya Zakayo, ambaye baada ya kukutana na Yesu huyu bwana alibadilika. Vilevile tulisoma katika Mathayo sura ya 4 mstari wa 17 ambayo inatutaka tutubu kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Sasa basi, kuongoka sio tukio la mara moja. Kuongoka sio tukio la mara moja, bali ni safari ya maisha yote. Sio swala la kuongozwa sala ya toba na kudai mbio mbio kuwa tayari umemaliza mchezo. La hasha. Kuongoka hakumaanishi kuwa mkamilifu, bali kuwa mwelekeo wa moyo wako umebadilika. Hii ina maana ya toba ya kila siku, kukua katika upendo, kukomaa kiroho na uaminifu wa kudumu. Na mambo haya hayawezi kufanyika kwa mara moja, bali ni swala la muda, hasa swala la maisha yetu yote. Ndiyo maana wanafunzi wa Yesu walibakia kuwa wanafunzi maisha yao yote. Ndiyo maana vilevile Yesu alisema, mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Hakuna aliyewahi kufuzu katika darasa la Yesu, bali tunamjifunza maisha yetu yote. Kumbe basi, kuongoka ni mchakato endelevu, sio tukio la mara moja tu. Kwa mfano, dhambi ni jeraha linalopona taratibu. Ndiyo maana Yohana anasema, tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Tukisema kwamba hatukutenda dhambi, twamfanya yeye kuwa mwongo, wala neno lake halimo mwetu. Na hii inapatikana katika Yohana wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 9 mpaka ule wa 10. Vilevile utakatifu ni mchakato wa maisha. Unahitaji kujenga huruma, kuwa na subira na kuwa na toba ya mara kwa mara. Tutaendelea. Asanteni.